Ya leo nimeyafananisha na mkulima. Mkulima anaandaa shamba, anapanda mazao, mazao yanaota, yanastawi vizuri, anaweka virutubisho vyote, matunda yanawekwa kwenye zao lenyewe, lakini wakati ndo yanaelekea kukomaa ili yaingie kwenye mavuno, kinaibuka kiangazi. Sasa kiangazi kinanyausha yale mazao yote na huwezi kuvuna. Nadhani kwa mkulima anaelewa, yeyote ambaye ni mkulima anaelewa hiki ninachokizungumza. Kwa hiyo leo kikubwa ni kiangazi, na ninadhani imekuja wakati mjarabu, kwa sababu sasa hivi kila eneo kuna jua kali, kuna kiangazi, hata vile viumbe visivyoonekana vinalalamika hali ya joto, kiangazi, jua kali. Kwa hiyo huwezi ukavuna chochote. Kwa wale watakaonielewa wanielewe, lakini kwa hakika kiangazi kimetukosesha mavuno katika mazao yetu ambayo tayari yalikuwa yamestawi na yameweka matunda karibia na kuvuna, kikaja kiangazi kikayanyausha yote yakakauka, na tukashindwa kuambulia hicho tulichotaraji kukipata. Ni kiangazi. Unajua, unaweza ukakumbana na hicho kiangazi nilichokisema, lakini wakati fulani kwa mkulima ambaye yuko vizuri anabadilisha kilimo. Badala ya kuwa na kilimo cha kutegemea mvua, anaona mazao yake ili yastawi na avune, basi lazima atumie kilimo cha umwagiliaji maji. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hawa wenzetu wako katika hali na mfumo huu, vijana wetu wakabaini, japo tulibaini tumechelewa, tukalazimika sasa kutumia mfumo huo uliotumiwa na hatimaye kuonesha uhai katika kikosi chetu. Hiyo ndiyo mbinu ya kubadili mfumo wa kutegemea mvua na badala yake sasa unatumia kilimo cha umwagiliaji maji. Ni hilo tu, lakini kwa hakika bado tunakiri kwamba tunacho kikosi kizuri, tunayo timu bora ambayo inaweza ikakutana na yeyote na ikafanya vyema. Na hata hivyo ninaamini ya kwamba Simba wanaifahamu, wanaielewa, wanaiheshimu na wanaikubali Ruvu Shooting kwa sababu ushindani wake si wa kawaida. Unajua, imeitwa El Clasico ya Tanzania. El Clasico ni neno la Kihispaniola ambalo huwa linamaanisha ushindani wa Barcelona dhidi ya Real Madrid kule Spain. Sasa tunaitumia huku kwa maana kwamba timu mbili zinapokuwa katika ushindani, basi El Clasico hiyo sasa inatumika kwa dunia nzima kama ushindani wa timu mbili katika nchi fulani. Kwa hiyo tulikuwa na ushindani mkubwa, ushindani wenye kueleweka, ushindani wenye ari na hali. Tulipigana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na ndilo hilo lilikuwa lengo na dhamira yetu. Lakini hakika amri masale Mungu hakutaka, kiangazi kimenyausha mazao ambayo tulikuwa tunakaribia kuyavuna.